We thank you this morning.
Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo, tunakupa sifa na utukufu.
We give you praise and glory. Thank you for the things that you are set to do today.
Asante kwa vitu ambavyo uko tayari kusema nasi leo.
Holy Spirit, you are here.
Roho Mtakatifu uko hapa, uwe na kutekeleza ile kusudi lako kwa jina la Yesu, amen.
Have your way. In Jesus' name. Amen. Daniel chapter 11, verse 32.
Danieli kitabu kile, Danieli sura ile ya 11:32.
Daniel 11:32b.
Danieli 32 mstari 11:32b.
I will speak to you this morning
Nitasema na nyinyi asubuhi ya leo
on what I title Powerful Steps for Great Exploit. Powerful Steps for Great Exploits.
hatua za msingi kwa ajili ya kutenda makuu.
And I am not just preaching,
Na sio tu ninahubiri, lakini ninatabiri.
I am prophesying. This meeting is not about preaching.
Huu mkutano sio kwa ajili ya kuhubiri.
There are 5 things we will prophesy.
Kuna mambo kama matano tutayatabiri.
So let's read Daniel 11:32.
Hebu tusome Danieli 11 mstari 32b.
Can you read for us? Yes. Now, wow.
Yeah. Na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini watu wamjuao Mungu
Uh-huh. Yeah. But the people that do know their God,
wao watakuwa hodari
shall be strong
na kutenda mambo makuu.
and do exploits. The people that know their God
Watu wanaomjua Mungu wao
shall be strong
watakuwa hodari
and do exploits.
na kutenda makuu.
If there is anything God wants to do in this place,
Kama kuna kitu Mungu anataka kufanya mahali hapa,
He wants to use you,
anataka kukutumia wewe, mchungaji wenu, mama mchungaji, kufanya makuu.
your pastor, your pastor's wife, to do exploits. But there are 5 steps.
Lakini kuna hatua tano.
5 steps.
Kuna hatua tano
And I will not waste time.
na sitapoteza muda.
Number 1 step is calling.
Hatua ya kwanza ni wito.
It is what? Calling.
Ni wito.
It is what? Calling.
Ni wito.
It is what? Calling.
Unajua ni nini? Ni wito.
God can never empower a man
Mungu hawezi akamtia nguvu mtu
who he has not called.
yule ambaye hajamuita.
God can never give power to a woman
Mungu hawezi akampa nguvu mwanamke
who has not been called.
ambaye hajaitwa.
Before Jesus started his ministry,
Kabla Yesu hajaanza huduma yake, Biblia inasema
the Bible says he called 12 disciples to himself.
aliwaita wanafunzi 12 kwake, wako 12,
12 of them, so that they will be with him.
ili ya kwamba wawe pamoja na yeye.
The first step to great things
Hatua ya kwanza kuyaendea mambo makuu ni wito.
is calling. Is calling.
Ni wito.
You know what the Lord told me?
Unajua nini Bwana aliniambia?
He said, I can call weak people.
Ninaweza nikawaita watu dhaifu.
I can call foolish people.
Ninaweza nikawaita watu wapumbavu.
I can even call stupid people.
Ninaweza nikaita watu wasiojitambua.
But I can never call lazy people.
Lakini siwezi nikawaita wavivu na walegevu.
I can never call proud people.
Siwezi kuwaita watu wenye kiburi na kujiinua.
The first step is calling.
Jambo la kwanza ni wito.
Before God would empower Moses,
Kabla Mungu hajamtia nguvu Musa, alimuita kwanza.
he called him. He said, Moses, Moses, Moses.
Akasema, Musa, Musa, Musa.
When Moses heard the call, he began to shake.
Musa aliposikia ule wito akaanza kutetemeka.
Before God used Samuel,
Kabla Mungu hajamtumia Samueli, alimuita kwanza.
he called him. He called his name.
Alimuita kwanza.
He called his name.
Alimuita jina lake.
You know what God said to Moses?
Unajua nini Mungu alisema na Musa?
Moses, leave that place.
Alisema, Musa, ondoka hapo mahali.
Come to holy ground.
Njoo mahali hapa takatifu.
Come to holy ground.
Njoo hapa mahali patakatifu.
Hey, God is calling you to a holy ground.
Mungu anakuita wewe kuita kwenye eneo
Gitaa na nguvu ya Mungu, Lazima usikie wito.
With the power of God, you must hear the call. I say you must hear the call.
Lazima usikie wito kwanza.
If you have not heard the call of God,
Kama hujasikia wito wa Bwana, nikwambia hakuna tumaini.
there is no hope. Sister,
Dada, kuna uhai ndani yako.
there is life in you. God wants to use you in this community, in your school, on your job, in Zanzibar, in where, Dar es Salaam.
Mungu anataka kukutumia kwenye jamii hii, kwenye shule yako, kwenye kazi yako, kule Zanzibar, kule Dar es Salaam.
God wants to use you, Mama.
Mungu anataka kukutumia kule kwenye benki,
In the bank, in the bus, in the bus, in the train, in the plane.
kwenye basi, kwenye treni, ukiwa kwenye ndege.
God wants to use you.
Mungu anataka kukutumia.
But the first secret
Lakini siri ya kwanza ni wito.
is a call. I cannot use you if you don't hear my call.
Siwezi kukutumia kama ukusikia wito wangu.
As wonderful as Samuel was,
Hili ni jambo la ajabu sana kwa Samueli.
from the time he was born,
Kutoka kwenye wakati amezaliwa,
his mother brought him to church
mama yake akamleta kanisani ili aishi ndani ya kanisa.
to live there. He was living in the house of God,
Alikuwa anaishi ndani ya nyumba ya Mungu,
but God could not do anything with him
na bado Mungu alikuwa hajafanya chochote na yeye mpaka alipomuita.
until he called him. You may be in the church.
Unaweza ukawa ndani ya kanisa,
Maybe you were born in the church.
labda umezaliwa ndani ya kanisa,
Maybe your mother brought you to the church.
labda mama yako alikuleta kanisani.
That is good.
Hilo ni jambo zuri, lakini kwa wewe kuanza kufanya vitu vya Mungu lazima usikie wito.
But for you to begin to do the things of God, you must hear the call. Samuel, Samuel, Samuel.
Samueli, Samueli, Samueli.
Who can tell me?
Nani anaweza kuniambia
When God called Samuel
Mungu alipomuita Samueli mara ya kwanza alifanya nini?
the first time, what did he do? Who can tell me?
Nani anaweza akasema Samueli alipoitwa mara ya kwanza alifanya nini?
Huh? Huh?
Went to Eli.
Talk to me. Say louder.
Went to Eli.
No. Tell them to say louder.
Sema kwa sauti ya juu.
You're a good pastor. You teach your people. Clap for your pastor.
Wewe ni mchungaji mzuri, awafundisha watu wako.
And clap for yourself.
Na hebu jipigieni makofi wenyewe sasa.
The first time that God called Samuel, because there is no Eli here.
Mara ya kwanza alipomuita Samueli, unajua hapa kimsingi Eli hayupo.
So I will not go to anybody here.
Kwa hiyo sitaenda kwa mtu yeyote hapa.
He ran to Eli.
Alikimbia kwa Eli.
Eli said, I didn't call you.
Eli akasema sikukuita.
You know what that means?
Unajua inamaanisha nini?
Sometimes you have the right heart.
Unajua wakati mwingine una moyo mzuri kabisa, Mungu anakuita,
God is calling you, but you are running in the wrong direction.
lakini unakimbilia mwelekeo usio sahihi, na Mungu anaendelea kusubiri.
And God will wait. Where is my Samuel? Samuel, come.
Unajua Samueli wangu yuko wapi? Njoo hapa Samueli.
You see? You are Samuel.
Wewe ni Samueli.
Eli is not in this place.
Eli kwa kweli hapa hayupo, yuko nje kule.
Eli is outside. So I am God.
Mimi ni Mungu nakuita sasa, utakuwa unakimbilia kwa Eli na baada utarudi unalala pale.
I call you. You run to Eli. Then you come back. You lie down. Go and lie down there.
Nenda kalale, lala chini.
Samuel. Wait there. Wait, go, go.
Subiri hapa.
Stay there. Do you see God?
Unamuona Mungu?
If it is pastor that called him,
Kama ni Mungu aliyemuita, ni mchungaji aliyemuita, wakati amesimama anakimbia kwenda.
the moment he stand up and is running to, what will pastor do?
Unajua mchungaji anafanya nini?
Pastor will say, no.
Mchungaji atasema hapana,
It is not Eli calling you, it's me.
sio Eli aliyekuita, ni mimi.
Come, come, come. I am the one calling you.
Mimi ndio niliyekuita, njoo.
Stay there, stay there, stay there.
Baki huko huko.
But pastor, as a human being, as a father, as a mother, when you call somebody and the person look another direction, what do you do?
Mchungaji kama mwanadamu, kama baba, kama mama, unapomuita mtu na mtu anaangalia upande mwingine, unafanya nini?
You say, no, Bishop, I'm the one calling you.
Unasema hapana, mimi ndo nayekuita.
But with God, it's not like that.
Lakini Mungu hafanyi hivyo, atasubiri.
He will wait. You will run.
Utakimbilia huko na utarudi.
You will come back and lie down.
Rudi lala tena.
Quick, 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 lie down.
Fanya haraka haraka, umerudi kulala.
When you have laid down and you are sleeping, tired,
Ukiwa umelala na umelala usingizi, umechoka, unakoroma.
Samuel!
Ruhusu akimbie aende.
Many of us have been running like that.
Wengi wetu hapa tunakimbia kwa mtindo huo.
Why?
Kwa nini?
God wants you to respond to him.
Mungu anataka umuitikie yeye.
You see, what did Eli taught him?
Unajua Eli akamwambia nini kule?
Eli taught him, when you hear the voice again,
Akamwambia ukisikia sauti tena useme nini?
what do you say? Speak, Lord.
Sema Bwana, sasa naweza kusikia.
Now I can hear you. Now I know you are the one calling me.
Sasa nimejua ni wewe unaniita.
Now I know who is calling me.
Sasa nimejua nani ananiita.
Speak to me.
Sema na mimi.
And from that moment, God began to speak to him.
Kutoka wakati huo Mungu akaanza kusema naye.
God began to tell him his secrets.
Mungu akaanza kusema naye.
God made him a mighty man.
Mungu akamfanya kuwa mtu mkuu.
Samuel became a mighty prophet.
Samueli akawa ni nabii mkuu.
Not because he was staying in the church,
Sio kwa sababu alikuwa anakaa kanisani, kwa sababu Mungu alimuita
but because God called him and he heard God.
na akamsikia Mungu.
You get that?
Umeipata hiyo?
Not because his mother prayed for him.
Sio kwamba kwa sababu mama yake alimwombea, sio kwa sababu alisema mama yake sana kupeleka kwa mchungaji,
Not because his mother said, I bring you to pastor. Not because his mother said, now you will stay here.
sio kwa sababu mama yake alisema sasa kuanzia leo utakaa hapa.
But because God called him
Ni kwa sababu Mungu alimuita na yeye akaitikia wito.
and he responded to God. Then he became a great prophet.
Na baada ya hapo akawa nabii mkubwa.
In this room, the Lord said to me, there are people here.
Kwenye chumba hiki Mungu alisema na mimi, kuna watu wako hapa, nimekuwa ninawaita, lakini wamekuwa wanakimbia, wanaenda kwenye mwelekeo ambao sio.
I have been calling you. You have been running in the wrong direction. Your heart is right.
Moyo wako uko vizuri kabisa, mnanipenda, mnajitoa, lakini hamjanisikia.
You love me. You sacrifice. But you can't just hear me. So right now, in the name of Jesus, I say in the name of Jesus, I command, let your ears be open.
Kwa hiyo kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaamuru masikio lako, masikio yako yafunguliwe, masikio ya kiroho yafunguliwe.
Let your ears be opened. Let your ears be opened to hear the call of God.
Acha masikio yako yafunguliwe kuisikia wito wa Mungu.
Put your hand in your ears.
Hebu weka mikono yako kwenye masikio.
Judges. The reason why you are struggling
Unajua sababu inayofanya uhangaike?
is because he is calling you and you are not hearing him.
Kwa sababu anakuita wewe lakini haumsikii.
No man, no woman can ever hear God
Hakuna mtu, hakuna mwanamke ambaye ana uwezo wa kumsikia Mungu na akaendelea kuhangaika.
and struggle. The secret of your greatness
Siri ya ukuu wako ipo kwenye kumsikia Mungu.
is hearing God. The secret of the power
Siri ya nguvu zako ni kumsikia Mungu.
is hearing God. God will call you out of darkness into light.
Mungu atakuita wewe, atakuita kutoka kwenye giza kupeleka kwenye nuru.
Put your hand in your ears and say, Jesus.
Hebu weka mkono wako kwenye masikio, ninasema Yesu.
Say it loud now, Jesus.
Hebu sema kwa nguvu, Yesu.
One more time, Jesus.
Sema mara pili tena kwa nguvu, Yesu.
My ears
Masikio yangu
are opened
yamefunguliwa
to hear your call.
kusikia wito wako.
The first step. The first step.
Hatua ya kwanza, kumsikia Mungu, kusikia mwito wa Mungu.
Hear God. The calling of God. For some,
Baadhi yetu
he's calling them out of sin.
anawaita watoke dhambini, watoke dhambini.
For some,
Baadhi yao
he's calling them to a place in the spirit.
anawaita kuwa mahali katika ulimwengu wa roho, na kwa wengine
For some, he's calling you to put your house in order.
anawaita muweke mambo sawa kwenye nyumba zenu.
For some, he's asking you put yourself in order
Kwa wengine anawataka nyinyi wenyewe muweke mambo sawa ili ya kwamba watumie.
so I can use you. He called Moses and said, Moses, where you are standing is holy ground.
Alimuita Musa akasema, Musa, pale uliposimama ni mahali patakatifu.
Number two, when he calls you, what is the second thing?
Na jambo la pili, anapokuita jambo la pili ni nini?
Oh, Do we have time to read some scriptures?
We have time.
Okay, let's read. Let's read scriptures.
Hebu tusome maandiko.
Look at it. First, read for us Exodus 3, 4, and 5.
Kutoka sura ya
Exodus 3, 4, and 5.
3 mstari wa 4 na wa 5. Kutoka sura ya 3 mstari wa 4 na wa 5.
That is for the... Yes. Yes.
Tasoma.
Yes.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa.
Uh-huh. That's right. Yeah. Musa, Musa.
Mimi hapa.
Musa, Moses, Moses.
Yeah, Moses, Moses.
Here I am.
Mimi niko hapa.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
God will call your name.
Mungu ataliita jina lako na utamsikia.
And you will hear him. Bishop, I said, God will call your name.
Askofu, Bwana aliita jina lako.
I said, God will call your name.
Bwana ataliita jina lako.
Do you know what it means for God to call your name?
Unaelewa inamaanisha nini Mungu kuliita jina lako?
Personal relationship.
Hayo ni mahusiano binafsi na yeye.
Personal connection.
Huo ni muunganiko binafsi wewe na Mungu.
Secret things of God.
Ni vitu vya siri na Mungu.
God will never empower a man he doesn't call his name.
Mungu hawezi kumtia nguvu mtu ambaye hakuliita jina lake.
Never.
Haitakutokea.
But do you know something?
Lakini unajua kitu,
Calling is good.
kuitwa, wito ni mzuri, kuitwa ni kuzuri.
The second step
Hatua ya pili ni nzuri.
is better. What is it?
Unajua ni ipi?
Submission.
Ni kukubali.
She spoke yesterday about surrender.
Jana alisema kwa habari ya kujiachilia.
Can I tell you something?
Nikwambie kitu,
It is possible to be called,
inawezekana kuitwa, lakini bado
but you are not submitting. Surrender.
hujajiachilia.
Judas was called
Yuda aliitwa na Yesu mwenyewe kibinafsi.
by Jesus. Personally. Jesus called him, Judas,
Kibinafsi kabisa Yesu alimuita Yuda akamwambia nifuate, na Yuda alimfuata, lakini hakujiachilia.
follow me. And Judas followed him. He followed him, but he did not surrender. It is possible that you have been called,
Nikwambie, inawezekana ukawa umeitwa lakini hujajiachilia.
but you have not surrendered. And today, what does it mean to surrender?
Lakini leo hii inamaanisha nini kujiachilia?
It means take away your pride.
Unaondoa kiburi chako.
So when they told Moses, say, take off your shoes.
Alipoambiwa Musa, alisema ondoa viatu vyako, ondoa viatu vyako.
Take off your shoes. When you want to know a man,
Unapotaka kumjua mtu,
I don't know if you do it in Tanzania.
sijui kama hiyo mnafanya hivyo hapa Tanzania.
The women in Tanzania are very nice women.
Wanawake wa Tanzania kwa kweli ni wanawake wazuri,
Right? Wonderful women. Come on, clap for them.
ni wanawake wa ajabu. Hebu tuwapigie makofi.
In some other countries, when you offend the woman,
Kwa baadhi ya nchi ukimkwaza mwanamke
and the woman wants to make you look stupid,
na huyo mwanamke anataka kuoneshe kuwa ni mpumbavu, unajua anafanya nini?
what does she do? She will look at you from your leg.
Anakuangalia wewe
Kuanzia miguuni, alafu anakucheki.
Is that true? She doesn't look at your eyes.
hakuangalii kwenye macho,
When you have made her angry,
umemchukiza kiwango cha juu, anakuangalia kutoka miguuni, anaangalia kwenye viatu yako, anatikisa kichwa chake hivi, alafu anakutazama kwa juu, anakuangalia chini tena, anakuangalia juu tena, anakuangalia chini tena, alafu anasema kwamba wewe hamna kitu.
she will start from your leg. Look at your shoe. Shake her head like this. And look up. Look down again. Look up again. Look down again. And say, nonsense. Is that true? Do you have those kind of women here?
Jamani, mna aina ya wanawake hata hapa kwa hivyo
You don't have them here. Huh? No, they are not here. Hallelujah. Huh? Not in this church, but they are outside. We are going to bring them here, and then we change them.
hapa kanisani hawapo, lakini kule nje wapo. Tunakwenda kuwahubiri na kuwaleta.
Hallelujah.
Haleluya!
One of the pride of men
Miongoni mwa kiburi cha mwanadamu ni viatu vyao.
is their shoes. When you want to see a man
Unapotaka kumwona mtu ambaye ni tajiri, mwangalie kiatu chake, angalia mkanda wake,
who is rich, look at his shoe, look at his belt. He put the same color
anaweka rangi moja, kiatu kile kile.
and the same shoe. You see the shoe of Askofu.
Unaangalia, unaona kiatu cha Bishop pale ni kizuri,
Very good. And you know this man is a big man.
unajua huyu mtu ni mtu mkubwa.
You see the shoe of Mama?
Angalia kiatu cha mama mchungaji, wow,
Wow! Now I'm looking At the legs of people now.
Angalia sasa kwa miguu ya watu sasa.
Because people don't know who you are.
Unajua watu hawakujui wewe ni nani.
So when people see you, and I'm serious.
Lakini watu wakikuona Ninamaanisha kinachosema.
And I'm talking, let me talk to young people here.
Hebu niseme na vijana hapa.
You are going to look for a job.
Unapokwenda kutafuta kazi,
Please look good.
tafadhali tengeneza muonekano wako.
People will look at your leg.
Watu wataangalia miguu yako, wataangalia uso wako, watakucheki.
They will look at your face. They will look at your leg. And they will say, okay, this one is serious.
Alafu watasema huyu okay, sawa.
So God told Moses, you have good shoes.
Kwa hiyo Mungu akamwambia Musa, una viatu vizuri, hebu vua hivyo viatu.
Take it off. We don't have to take it out.
Ondoa hivyo viatu.
In this place, nobody come here with shoes.
Hapa mahali haruhusiwi mtu kuja na viatu.
In fact, in this place, what?
Kimsingi hapa mahali nini?
No way. Take out your pride.
Ondoa kiburi chako.
Oh, this shoe is 5 million shillings. The shoe is 5 million shillings.
Kiatu hii kiatu ni cha milioni 5.
When you wear it, you feel good.
Ukikivaa unajisikia vizuri.
When you wear it, you walk good.
Ukikivaa unatembea vizuri.
When you wear it, you feel proud.
Ukikivaa unajisikia umeinuliwa.
And God is saying, take it out.
Mungu anasema hicho kiatu kivue.
In this place, we remove shoes here.
Hapa mahali huwa tunavua viatu, tunanyenyekeza watu hapa,
We humble men here. Because we cannot empower you
kwa sababu hatuwezi kukutia nguvu kama hujajiachilia.
if you don't surrender. You are too proud.
Una kiburi mno, una kiburi mno.
You are too arrogant. We need to deal with you.
Tunahitaji kushughulika na wewe.
So take off your shoes.
Ondoa viatu vyako, ondoa viatu vyako.
Come on, take it off. Where you are standing is holy ground.
Pale uliposimama ni mahali patakatifu.
Moses said, I'm sorry, no, I'm coming.
Musa akasema samahani, samahani, sitania hapa.
Don't joke here. To become a mighty man of God,
Kuwa mtu mkuu wa Mungu lazima ujiachilie, lazima ujiachilie.
you must surrender. You must surrender. Oh God. See, when you see me like this, I'm pastor.
Ee Mungu, unaponiona namna hii na mchungaji hapa, hatuna viatu, inamaanisha kwamba hatuwezi hata kukimbia.
No shoe. It means we cannot even run. Where are we running to?
Hapa tunakimbia, tutafika wapi bila viatu?
Without shoes. It means we are not ready to go.
Inamaanisha kwamba hatuko tayari kwenda.
When you see me putting my shoes, it means I'm ready to go.
Lakini ukiona nimevaa viatu, maana yake nataka kwenda na kuambia kwa heri.
I'm telling you bye-bye. And God is saying, Moses, take off your shoes.
Na Mungu anasema, Musa, vua viatu vyako, ondoa kiburi, ondoa heshima.
Your pride, your honor. We want to walk on you.
Tunataka kutembea na wewe, lakini tukimaliza,
But when we finish, anywhere you go, anywhere the sole of your feet
popote utakapoenda, popote utakapoenda, wakati nyayo zako